Habari za ulimwengu. Nigeria. Polisi yachunguza mauaji ya mbunge. Polisi nchini Nigeria wanachunguza kukatwa kichwa kwa mbunge wa jimbo la Kusini Mashariki la Anambra, ikiwa ni wiki moja baada ya watu wenye silaha kumteka nyara pamoja na msaidizi wake. Mwili wa Okechukwu Oke ulipatikana mwisho mwa juma ukiwa na majeraha ya kukatwa, ambapo gavana wa jimbo la Anambra Charles Soludo amelaani mauaji hayo na kusema ni ya kinyama na ya kushtua. Habari hadi sasa mamlaka hazijabaini aliye nyuma ya mauaji hayo, japo zawadi kubwa imetangazwa kwa yeyote atakayetoa taarifa zitakazowezesha kukamatwa kwa wahusika. Pakistan. Waziri wa zamani atangaza maandamano. Waziri mkuu wa zamani wa Pakistan Imran Khan ametangaza kuongoza maandamano ya amani ya kudai uchaguzi mkuu, ikiwa ni muda mfupi tangu aondolewe madarakani baada ya bunge kumpigia kura ya kutokuwa na imani naye. Khan amewaomba wafuasi wake wa chama cha Pakistan Tehreek PTI na raia wote wa Pakistani kumuunga mkono katika maandamano hayo Mei 25 mwaka 2022, akidai Marekani iliratibu kumuondoa ofisini kutokana na ukaribu uliokuwa nao na Urusi na China. Waziri wa habari wa Pakistan Maryam Aurangzeb amekosoa wito huo wa Khan na kusema hawezi kufanya uchaguzi kwa haraka kwa kuhofia vitisho, na amesema serikali itatangaza uchaguzi baada ya makubaliano na washirika wote. Afghanistan. Amri ya watangazaji wanawake kufunika nyuso zao yaanza kutekelezwa. Ni baada ya uongozi wa Taliban kuagiza watangazaji wote wa kike katika vituo vya runinga nchini humo kuziba nyuso zao wanapokuwa wakitangaza. Hatimaye amri hiyo imeanza kutekelezwa baada ya wanawake kutoka vyombo vya habari mbalimbali kuonekana kutangaza huku nyuso zao zikiwa zimefunikwa. Mtangazaji wa kituo cha Tolo News Sonia Anzi amesema walipinga amri hiyo, lakini uongozi uliagizwa kwamba watangazaji lazima wahamishwe na kupangiwa majukumu mengine au wafukuzwe kazi ikiwa hawatatii amri. Aidha, Taliban inatajwa kutangaza marufuku mpya kwa wanawake nchini humo hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na kuwapa siku tofauti za kutembelea maeneo ya umma. Ruvuma. Basi lapata ajali, dereva Halima adaiwa kukatika mkono. Basi la Super Feo linalofanya safari zake Songea Dar kupitia njia ya Lindi limepata ajali asubuhi ya leo siku ya Jumapili tarehe 22 mwaka 2022 katika eneo la kijiji Huria na kusababisha majeruhi kadhaa akiwemo dereva Halima Mbwana ambaye amedaiwa kukatika mkono. Halima, mama wa watoto watatu, alipata umaarufu hivi karibuni kwa kuwa ni dereva wa kike anaendesha basi la abiria aliyeanzia kuwa kondakta kabla ya kwenda kusomea udereva. Amekimbizwa hospitali kwa matibabu zaidi. Kwa kamanda wa polisi Ruvu Joseph Konyo amekiri kutokea kwa ajali hiyo na kusema atatoa taarifa kamili hapo baadaye. Na virusi vya monkeypox vyazidi kuenea. Shirika la Afya Duniani WHO limeonya virusi hivyo kuenea kwa kasi duniani, huku maambukizi mapya yakiendelea kuthibitishwa katika nchi 9 za Ulaya pamoja na Marekani, Kanada na Australia, hivyo kufanya jumla ya nchi 12 zenye maambukizi hadi sasa. Kufikia sasa, mashirika ya afya ya umma barani Ulaya yamethibitisha visa nchini Uingereza, Uhispania, Ureno na Ujerumani, Ubelgiji, Ufaransa, Uholanzi, Italia na Uswizi. Inaelezwa kuwa hadi sasa hakuna chanjo mahususi ya ugonjwa huo, lakini chanjo ya ndui inatajwa kutoa kinga ya asilimia 85 kwa kuwa virusi hivyo vina mfanano kwa asilimia kubwa. Naye Simbeye adai Mbatia bado ni mwenyekiti wa NCCR Mageuzi.
Simbeye amesema hatambui kusimamishwa kwa Mbatia. Muda mfupi baada ya kuelezwa kuwa halmashauri kuu ya NCCR Mageuzi imemsimamisha mwenyekiti wa chama hicho James Mbatia, wanachama wanaomuunga mkono wamesema maamuzi hayo ni uhaini na uhuni katika chama. Inadaiwa asubuhi ya leo Mei tarehe 21 mwaka 2022 ofisi ya chama hicho zilizopo Ilala jijini Dar es Salaam zilifungwa na hakukutakiwa mtu kuingia hadi Mei 23, 2022. Katibu wa itikadi na uenezi wa NCCR Mageuzi Edward Simbeye alifika ofisini hapo akiwa na wanachama kadhaa na waliingia. Simbeye amesema chama kitakaa na kufanya maamuzi. Kinachotusikitisha zaidi ni msajili wa vyama ameshiriki katika uhuni huu. Hawana mamlaka kikatiba na hata akidi yao pia haikutumia. Hatukutambui kilichofanyika ni na ndiyo maana tupo ofisini hapa japo walifunga ili kutuzuia. Ni taarifa kutoka kule chama cha NCCR Mageuzi. Simbeye adai Mbatia bado ni mwenyekiti wa NCCR Mageuzi. Na tukielekea katika michezo na burudani, kuangalia mtanange wa jana kati ya Simba Sports Club nao Geita Gold. Hapo ni mlinda mlango huyu wa Simba Sports Club Aishi Manula akatwa na kioo mkononi kabla ya mechi kuanza. Kipa wa Simba Sports Club Aishi Manula Tanzania 1 amepata majeraha ya kukatwa na kioo kwenye mkono akiwa katika vyumba vya kubadilishia nguo kwenye uwanja wa CCM Kirumba muda mfupi kabla ya kuanza kwa mchezo wa timu hiyo dhidi ya Geita Gold. Aliangukiwa na kioo ambacho kilivunjika baada ya kuegemewa na mashabiki waliokuwa nje ya chumba cha kubadilishia nguo. Manula amepatiwa matibabu na anaendelea vizuri. Tukio hilo limetokea wakati Manula akiwa ni mmoja wa wachezaji waliotakiwa kuanza katika mechi hiyo ya Ligi Kuu Tanzania Bara inayofanyika jijini Mwanza. Na katika mchezo huo huo Geita Gold ya ikomaria Simba. Hiyo ni kwa mara ya pili mfululizo Simba imeambulia sare ya bao 1-1 katika Ligi Kuu Bara dhidi ya Geita Gold Football Club kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Geita Gold ilianza kupata bao kupitia George Mpole, lakini Kibu Dennis akafanikiwa kusawazisha mabao yote yaliyofungwa kipindi cha kwanza. Simba imebaki nafasi ya pili kwa pointi 51, wakati Geita Gold ikibaki nafasi ya tano katika msimamo wa Ligi Kuu Bara ikiwa na pointi 35, timu zote hizo zikiwa zimeacha mechi 25 kwa kila mmoja. Nayo klabu ya Manchester City wautwaa ubingwa wa Ligi Kuu England. Klabu ya Manchester City imefanikiwa kuchukua ubingwa wa England baada ya kupata ushindi wa goli 3-2 dhidi ya Aston Villa. Klabu za Manchester City, Liverpool, Chelsea na Tottenham zimefuzu kushiriki mchuano wa klabu bingwa Ulaya mwaka 2022 2023. Manchester United na Arsenal zimefuzu kushiriki ligi ya Europa 2022-2023, huku West Ham ikiwa kwenye nafasi ya kwenda kufuzu kushiriki michuano ya ligi kuu Europa Conference. Bila kusahau klabu za Bayern, Watford na Norwich zimeshuka daraja.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.